Hello everyone, welcome back to another stream, the watchalong stream that is Chelsea versus Manchester City. Hopefully you guys are doing well. We've seen each other a few minutes ago when we were doing that American Truck Simulator yenye iligo. Ilianza vizuri and then it started going south, and then especially when we got to those tricky roads, ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Anyway, sijui mbona niko on the wrong stream. Switch, switch, select a stream. Yes, tunataka hii ya Chelsea versus Man City. Yes! We are now locked and loaded. Wacha niupatie lineup for the two sides. 18 minutes past 6 p.m. Kumbuka game inaanza 6:30. 6:30. Watu wa Demarco wanajua what I'm saying when I say that. Anyway. Robert Sanchez back in goal for Chelsea. Cucurella, Hato, Fofana, Malo Gusto, Reece James ako injured. Let me acha nizimezime hii. Haya, tuendelee. Santos, Caicedo. Santos I think alicheza poa sana ile game ingine. In the reverse fixture at Etihad. I think alikuwa introduced as a substitute by Maresca. And then, yeah, I think ali hold up the ball very well for them. And then Caicedo alongside him, he's the captain for the day. Cole Palmer playing ahead of the two defensive midfielders. Neto on one side, Estevao on the right wing, João Pedro leading the line for the Chelsea. And then tugeuze macho tuangalie timu ya Man City. Donnarumma in goal after Trafford amekuwa na heroics in the last two games, in the Carabao final, in the FA Cup final. Trafford ndiye amekuwa akicheza. Some Man City fans wamekuwa wakicall for Trafford to start in the last games of the EPL, wakisema that Trafford's ability on the ball inatupatia advantage in terms of how we play from the back, in terms of controlling the momentum of the game, which are very strong points, which I agree with. But yeah, Donnarumma pia naona bozo. So hopefully hizi the next 10 games for Man City asikuwe na bozo. Tumbakisha, I don't think yeye ndiye atacheza FA Cup final if we get there, ama FA tournament. Meaning Donnarumma, you only need to be season yako imebakisha only 7 games ama 6. Hapana, si leo ni match day 32. Man City wamecheza only 30 games. 8 games. Tuseme 8 games. Donnarumma akona only 8 games za kucheza vizuri, za kumake good saves, za kukua alert. Nunes right back, Khusanov, Guehi center back pairing, and then Nico O'Reilly playing as the left back. Nico O'Reilly, of course, amekuwa akicheza vizuri sana in the last 3 games for Man City. And then Rodri, I think itakuwa Rodri na Bernardo Silva in the pivot. And then Semenyo, Doku, Cherki leading the line. I think in the attack wako mbele as the 4, and then Rodri, Silva as the 2, and then the 4. So ni 4-2-4 basically for Man City. What do we expect? What do we expect from this game? I think itakuwa ngumu for Man City, if I'm being honest. In terms of, tunajua obviously Arsenal wali drop points jana. Wali drop points ama wali lose? Wali lose completely. Okay, wali drop points, but na associating it dropping points with drawing. But Arsenal wali drop points because they lost. Yeah, that is the best statement. So Man City, we need to win this game ndio tuanzishe hiyo momentum ya ku go for the EPL. If we are to go for the EPL ni leo. Leo ndio tunafaa tuanze charge. I think the same situation may happen twice in the season. For those who have been following a long time, yenye Arsenal ina dip, Man City wanapata chance ya kutake advantage, wana miss. It may happen twice this season. It may happen twice this season. Haaland leading the line for Man City, akona 22 goals in the EPL. Thiago wa Brentford ame catch up because Thiago akona 21. So Haaland pia anahitaji kubag a few games in, to bag a few goals leo. Maybe two of ama, yani he needs to start scoring in the last 8 games. Acha tuangalie EPL table inakaa. Acha nikupatie scores za games zenye zili happen earlier. Crystal Palace against Newcastle. Crystal Palace walipiga mtu 2-0. 2-1, sorry. Mateta alipata bao zote mbili in the 80th and 94th minute. Newcastle walipata only one goal through Osula. So Newcastle, I think, wana struggle. Ni sahii wako number 14. And then Nottingham Forest against Aston Villa 1-1.
Williams aliscore for Nottingham Forest and then Murillo wa Nottingham Forest akajipiga own goal. Aston Villa didn't have anyone scoring for them. And then Sunderland versus Tottenham Hotspurs. Mukiele aliscore in the 61st minute for Sunderland, who end up picking the 3 points against Spurs. Spurs, I think, wako na how many losses this year? This season, 17 losses. Wacha tuanze juu tukiteremka. 70 points for Arsenal, 61 for Man City. Man City 9 points behind with 2 games in hand ahead of Arsenal. Kumbuka Arsenal na Man City bado lazima wacheze pamoja. Bana Man City, hizi nini tulikuwa tunafanya? Hizi ni shenanigans gani tulikuwa tunafanya? Imagine kama tunge pick up 3 points against Forest. So ongeza 2 points na ongeza another 2 points. Hizo ni 4. Ingekuwa 65 points na tuko na 2 games in hand, ingekuwa ishaenda. Akia nani ningekuwa very confident. Tungekuwa 60, tungekuwa 5 points behind Arsenal na tuko na 2 games in hand and we have to play against them. Ay, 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 ay. Ningekuwa nasema hii kikombe ni yetu. But again, hiyo bado inaoneshana the Man City team kwenye wako as a team in terms of finishing ama sijui kama ni mentality ama ni nini. But yeah, is one of the last 2 games in the EPL. Kama tunge win the last 2 games, tungekuwa 5 points behind with five, with nini, with 2 games in hand and we have to play them. Aya, Man U wako na 55, Man U wako na 55 points aje surely. Man U wako third in the league. Man U wako third in the league aje with 55. And then unaona 55 and then kuna mtu ako na 45 hapa. Hiyo ni difference ya 10 points. Mtu akiwin 4 games out of 4 games out of the last how many? Out of the last 6. Unaweza jipata umeruka huko Champions League. Club tu moja hapa. Bournemouth, Sunderland, Brighton, Everton, Brentford. You win 2-4 of the last 6. Oh, wanaenda Champions League msee. Wanaenda Champions League. Juu 4 times 6 times 3 ni ngapi? 12. Watakuwa na 57 points. Alafu wapige one of the na wapate bahati two of these teams zenye ziko hapa top 6 zi drop points, especially from number 4, especially from number 3, 4, 5, 6. Moja wao tu a drop points. Si unapenya? Acha tuangalie relegation battle. Wolves obviously walienda hao, hata hakuna discussion. And then West Ham United wako hapa. West Ham wako hapa with 32 points. Spurs wako na only 1 point in the last 5 games. 1 point in the last 5 games for Tottenham Hotspurs. 1 point in the last 5 games. 1 point in the last 5 games. Wow, hiyo ni kustruggle, wana struggle msee. Wana struggle. 5 times 3 ni 15. Only 1 point in the last 15. The last 15 points zenye zimekuwa available for them, they have only picked up once. I want them to be relegated. I want Tottenham to be relegated. I think this is the first time I'm saying it. I want them to be relegated. Tottenham wananyang'anyanga Man City 4 points ama 6 points every season. Why would I want them to be in the EPL? Out of all teams zenye ziko hapa, Tottenham ndio inakuwa na guarantee itatunyang'anya points before the starting of every season. Me, I want them gone. Tumewapatia 4 points this season. Imagine ungewa minus ya 4, wangekuwa na 26, wangekuwa 6 points away. Sisi tuli contribute to them. So I'm hoping they get relegated. Wamebakisha games gani na gani? I am hoping they get relegated. Wamebakisha games ngumu ngumu. Hiyo hata ndio advantage. Brighton wanaweza wakazia. Wamebakisha Chelsea, wamebakisha Aston Villa na Everton on the last day. I want them to be relegated. I don't like Tottenham at all. Wakuwe relegated as quickly ama as fast as possible. Mani just Manu kesho wanacheza against Leeds. Manu ndio atakuwa home. Okay. Liverpool jana walipata ushindi dhidi ya Fulham. Next game for Liverpool ni against Everton. Na West Ham wamebakisha games gani? Juu West Ham ndio wanakaa kati ya West Ham na Nottingham Forest, nani anakaa ku wote wawili wanakaa wanaweza fanya Spurs ipite, especially if they are playing against each other. Okay, they are not playing against each other. They are not playing against each other. Crystal Palace wako na West Ham next. Palace watanyuka West Ham. Palace wanaweza lemewa. Ah, si Palace, West Ham wanaweza lemewa. Naona wako na very very difficult fixtures. Wako na Newcastle, wako na Arsenal, wako na Everton, wako na Palace. Games zao ni ngumu. Hebu tuangalie NFO before game ianze. Forest wako na nani? Forest wako Europa League msee. Wako na Burnley. Burnley ashaenda. Sunderland atasumbua. Chelsea atasumbua. Forest ndio wako na zile ngumu. Forest ndio wako na the most difficult games. Forest ndio wako na the most difficult games. Haya, naona mchezo unakaribia kuanza. Acha niweke TV into the right channel 2 minutes before kickoff. Tuliacha kupeana predictions for certain reasons. Anytime tunajipata tunapeana prediction, tunauma nje. So let us keep away from predicting. We want Man City to win, obviously. We want Man City to win, obviously. But I think itakuwa ngumu na I think itakuwa end to end. Pia hata ndio the worst part. Mi naona itakuwa end to end. Ikikuwa end to end tuko pabaya. Tuweke kwa hii nini. Huko inanibo. Sioni options poa huko. Acha tu tuweke hapa. Pa, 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 pa. Man City bana, stand up. Game ishaanza na sija tune in. Mchezo ushaanza. Haya, mchezo unaanza hapa. Hii ni jezi gani tunavaa mguu wangu? Game ishaanza. Ai. Chelsea maintaining possession. Man City ndio walianza. Aya, ball over the top. Guehi is there. Khusanov. Semedo, poor first touch. Semedo anahitaji kuimprove first touch yake. I think anahitaji kuimprove first touch. Aya, Fofana against Haaland. Pass ball, Rodri mbele. Aya. Bernardo.
O'Reilly, Nico O'Reilly. Ah, lovely by Cherki. Lovely footwork by Cherki. Aya, Semedo. Ah, si Semedo. Semenyo. Semenyo, Cucurella Korada. Cherki pulling out the tricks early on. Semenyo ndio anapiga kona. I don't know about Semenyo crossing the ball. I don't think he's the best crosser. Perhaps they've been working on something. Bernardo anachukua kona. Cross inaletwa ndani, Doku anatolewa Guehi. Mpira imetoka ref bwana. Hapo karibu Haaland aweke tap-in. Guehi alikuwa amewekea Haaland mpira on the plate. Semenyo. Bernardo. Bernardo Silva. Aya, twende bana Doku. Tulifanyanga Chelsea versus Man City at the Etihad this season. Aya, Nunes, Cherki. Anagawa safi, naletewa Rodri. Poor crossing by the Ballon d'Or winner. Ballon d'Or winner hapo haja cross ball poa. Aya, Bernardo. Rodri. Aya, Semenyo. Against Cucurella. Semenyo. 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 Ah! Yeah. Ball control ya Semenyo ni mbaya juu ni bubbly. Palmer, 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 Palmer. Napiga pasi mbaya. Fika, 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 fika kwa Neto, fika kwa Neto, Nunes. Nice one. Asikukate Rodri. Asikukate. Good. Poor decision making by Palmer. Poor decision making by Palmer. Amepass ball vibaya kwa Neto na akachagua kudribble around. Rodri ni kama hataki kumark Palmer. Rodri anamwachia tu Palmer anapita hivyo tu. Guehi. But tumeona Chelsea wako na threat ya counter. Ah. Ball back to Sanchez. Ah, mbona wana fuck around na passing? Tunahitaji kuscore. Unajua plan ya Chelsea ni keep us at bay and then ikifika dakika ya 70 walete akina nani, akina Pedro Neto akuje kukimbia, si Pedro Neto, akina Garnacho. So sisi lazima before first half iishe tukuwe tumescore bao mbili. We need to score. Poor passing by Chelsea, thank you.
Bana Semenyo, first touch yako ni mbaya. Semenyo first touch iko all over the place. First touch inafaa kuimprove Semenyo. Juu kuna passes zenye tunazoea players wa Man City wana receive, wana control. Semenyo hana hiyo, anapata ball iko bubbly all over the place. Ah, Haaland poor passing 4 years on. Haaland anaenda kufikisha 4 years bado haja improve passing at Man City. Pedro Neto, Bernardo fucking around too. Just fucking around. Kina Rodri na Bernardo Silva just fucking around with the ball. Hakuna hata kitu ya maana wanafanya. Wanashinda tu akipiga piga vitu zenye hazi make sense. Angalia tena. Corner by Pedro Neto. Fika fika press bwana. Hatari. Wacha tu wapasi hiyo ball hadi nyuma. Press! Haya, defend, defend, defend. Sasa masaa ya kudefend imefika. Haya, press. Goalkeeper, thank you. Thank you, thank you, thank you, goalkeeper. Naona sasa ile kuclear yenye Rodri na Bernardo walikuwa clear simply ndio imeleta sasa imeleta hii momentum yote ya Chelsea. Ile tu kuclear Bernardo na Rodri walikuwa clear simple. Chelsea waache kupata ball, wange clear hiyo sasa hii pressure yenye tunashinda tukipewa hapa ingekuwa. Kwanza Rodri na Bernardo wanakaa waezani na Palmer. Wanakaa Palmer ako 3 steps ahead so far. 10 minutes in. Acha itoke. Una waste Chelsea, thank you. Marc Guehi. Ah, what are we doing, Khusanov? Ah! Someone slap everyone in this Man City team, bana. Someone slap them and tell them what is at stake. Ni kama hawajui what has been happening in world football. Caicedo, Sanchez, Santos. Angalia O'Reilly. Oh my goodness. Offside. Estevao ana kick the ball away, anapigwa yellow card 11 minutes in. Estevao pigwa yellow.
Chelsea wamekuwa na 11 na 7 red cards this season. 7. Nice one. Twende O'Reilly. Twende. Twende O'Reilly. Doku amelala. Doku amelala huko left wing. Eh, nimekwambia Doku amelala. He's asleep huko left wing. Hajui what's happening. Hajakuwa akifuatilia game. Doku is asleep huko left wing. Someone wake him up. Semenyo. Doku. Haaland alikuwa offside. Nunes anarudisha nyuma kabisa kwa goalkeeper. Nilikuwa nadhani Haaland ako offside hapo for that header. O'Reilly. Rodri. Guy. Nunes anapasia ball nani hapo surely? Hawa watu hawako serious. Hawako serious. Hawako serious. Hawako serious hawa wase wa Man City. Wanafaa kukuwa serious. Wanacheza ni kama there's nothing on stake. Hawako serious. I'm calling it 15 minutes in, they are not serious. They're just messing around. Hakuna kitu wanafanya ya maana. There's nothing they are doing. Hii inakaa ni kama ni game ya between number 10 na number 11. That is how Man City are playing this football. Ni kama wako number 10 huko, they are satisfied with what is happening around them. Nunes ana pass ball literally outside. Ana pass ball inaenda inakuwa throw in. Ah, ndio hiyo Nunes tena. Ah, no Cucurella. Fuck off. Fuck off, ni offside. Si nimewaambia wako serious. Nimewaambia they are not serious. Ho, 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 ho. Hiyo ni tight. Hiyo ni tight. Hiyo ni tight. Hiyo inaweza kuwa bao ama inaweza swing the other way. Offside though. Bana, they are just fucking around, msee. Sidhani Man City wanafanya anything. Ona Doku haribu. Ona Doku haribu. Ona Doku haribu. Si nimewaambia ataharibu. Nimewaambia Doku ataharibu. Niko frustrated. Sijui mbona na feel niko frustrated leo. I don't know. I'm just feeling very frustrated. Very frustrated. Very frustrated. Juu sioni any type of urgency.
Bernardo, inua cross. Usi complicate. Nice one. Aya, Doku out wide. Cherki. Ah. Pedro Neto atafikia. Chunga Cucurella hapo nyuma. Chunga Cucurella hapo. Chunga. Chunga 1-2. Morgan anasema relax bro, mi niko tired. Nashindwa season itaisha lini. Sinakwambia football is slowly becoming my least favorite sport. Good save, Donnarumma. Good save. A short corner by Chelsea. Offside. Hii semi automated ya EPL huwa si trust. Si trust hii semi automated. Na nili realize kwa nini La Liga jana ilikuwa na graphics different. Ni kwa sababu wanatumia hizo retro. Sikuwa nime clock. Sikuwa nime clock that match day 31 we will be using different hata kits, different what. Everything is going to be different because of like appreciating the culture ama heritage. Safi. Twende Rodri. Ah, Doku, sorry. Doku, faster decision making. Doku. Ah. Faster decision making. Faster decision making, Doku. Doku anapata bola na hesitate bana. Guehi. Guehi, inua kitu. Cross tolewa. Haaland akona two players on him. Hiyo ni foul bana. Neto, Pedro Neto, hiyo ni foul. Hapa ni mwenye atafunga wa kwanza. Mbona unasema uko on autopilot? Bro, hiyo stream ya ATS imekuwa shambolic. Ilikuwa fun, but the moment tulifika huko kwa rocky places ama rocky loads, ah, ati loads. Doku, Rodri, Cherki anajaribu sana, ana overcook. Ah, man. The moment tulifika kwa hizo barabara ziko na mawe all over, iliharibu tu. Ah, kutoka hapo ilikuwa mbaya. Hadi hiyo the last crash yenye nilikuwa nayo ilikuwa because of frustration. Sasa Haaland unajaribu nini surely? Haaland hapo unajaribu flick ya nini na wewe ndio striker? Si you just stand and shoot.
Nice one, Haaland. Gawa Bernardo. Ah, unapigia nani ball huko, Bernardo? Cherki, twende. Twende Cherki. Ah, ah, umeharibu. Game ina ball. Sanchez clears his lines to no one. Aya, Doku tena out wide. Guehi. Nico O'Reilly, ukiangalia ni position ya Nico O'Reilly, he's playing like a striker. Na yeye ndio left back. Hizi tactics za Pep hizi, they are crazy msee. Ukiangalia position ya Nico O'Reilly, huwezi dhani yeye ndio left back. Hata ukiambia mtu this is our left back, anaweza dhani you're lying to them. Someone might think you're lying. Ah, ah, Doku. Nice one. Twende. Bernardo. Cherki huonekani. I want Cherki to be more involved. Angalia pasi ya Semenyo surely. Aya, Rodri. Man City wanatafuta hiyo bao. Cherki, drop in, drop deep. Chukua ball from such positions, orchestrate. Semenyo geuka. Aya. Fuck off, Cherki. Game iko boring as fuck. Estevao offside tena. Estevao offside. Frank Lampard in attendance. De Zerbi amelose his first ever game for Tottenham. Coaches watalearn lini? Usiguze Tottenham. Huu ukienda ukuwe manager leo, usitake jina Tottenham ikuwe alongside your managerial career anywhere, no matter how much money they offer you. Semenyo si unaona? Nawambia first touch ya Semenyo si poa. Ha first touch anafaa improve sana. Sana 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 sana. Especially ukiplay for Man City. First touch inafaa kukuwa on point. Juu kuna situations zenye utapata ball zenye haya Caicedo anapoteza. Peana ball Doku. Pass ball Doku. Pass ball. Pass ball. Ah, jamaa si upass. Pass ball. Ah. Pass ball Doku. Ah. Bana, 3 years tunaimba tu the same issue. Pass ball, usha dribble umempita, unaendelea na ball wapi? We si Messi. Pass ball kwa mtu mwenye ako in a better position.
Chelsea throw. Naona we are using the same tactic we used against Arsenal, but the only difference between sisi na between those two games is the fact that Chelsea wanacheza na 3-5-2, meaning fullbacks wao wako very very wide, wanacheza kama wingbacks, which makes it very difficult for the pressing yenye tulikuwa tunatumia work. Si unaona Chelsea kila time ball ikiwa on their half wako na three defenders on the ball ama three players, sorry, on the ball. Man, hii Man City hawako serious. Wanacheza vibaya. That's a good chance. Lovely. Hiyo ni a good cross by Malo Gusto. I don't think referee ameona. Amego for the reaction ya Malo Gusto. Hizi ni zile games zenye nimeona. I've seen so many type of games from Man City in the last 2 years, especially against big six clubs. And they are just there. Wako tu, hawafanyi anything. Wako tu hapo. Wako tu, they are just there. They are just, hakuna urgency, hakuna kujisukuma, kupush for it. Wako tu. Games kama hizi nimeona mingi sana in the last 2 years when playing against top six. Doku gawa. Angalia passes za Doku, man. Ah! Ana pass ball aje? Passing ni poor sana in the final third. Aya, ndio hiyo Pedro Neto throw in. Doku anytime anapata chance ya kuweka pass poa, ana pass vibaya. Ana pass ball vibaya every time, man. Ai. Hizo ni chances ngapi ameharibu? Almost 3. Final third to improve bana. To improve in the final third, Man City. Improve. Hamwezi kuwa mnatoa ball from kutoka kwa goalkeeper mnaenda mnaharibu huko mwisho. Someone somewhere is making a bad decision in the final third. Doku.
Final decision making in the final third ndio mbaya. Goalkeeper, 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 goalkeeper! Nice one. Goalkeeper, hiyo time yote unatake ya nini? Ah. Angalia Donnarumma. Bana, Donnarumma hapana. Kazi. Mimi siko team Donnarumma. Hapendi kusweep. Ah, Bernardo Silva, man. Shoot ball kama unajua kucheza football. Ah, Bernardo, man. Chaki. Nunes. Semenyo. Sinakwambia kuna mtu mwenye ako serious. Estevao. Doku. Guehi. Khusanov. Semenyo. Ah. Semenyo yellow card. Sijui anajaribu kutoa pass gani. Ni kama alikuwa na ball on his feet, sasa imeend up situation imeend up him getting a yellow card. How do you explain that to someone?
Wewe as a player you have the ball, 5 seconds later you have a yellow card. Cucurella. Aya, twende O'Reilly. Nico, pass ball, pass ball, pass ball, pass ball. Cherki! Ay, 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 Cherki, man. Ah, hiyo ni chance, man. Ah, hiyo ni chance. O'Reilly ndio our best player so far in the first half. Bana, we need a goal, man. Semenyo, play well, man. Haaland ana defend vizuri hapo for us. Mwenye atafunga bao ya kwanza leo. Mwenye atafunga bao ya kwanza leo ndiye ana carry the day. Si carry the day, carry the day is a bit heavy. Atakuwa na a very massive advantage. Corner. Good corner bana. Eka corner vizuri tufunge basi from a corner. Usipige fupi. Oh my goodness. Ah, man. Angalia pressing venye ni poor, poor pressing, Cherki. Poor pressing. Our press ni kama wako serious. Estevao. Estevao.
Haya, toa, usijaribu kuconcede sahi. Goalkeeper. Thank you. Ona Doku na hizo mapase zake za ufala. Man, jamaa hizi pass the ball to save his life. Rodri. Twende faster speed. Speed Bernardo. Ah, fuck off. Aya, one last pressure before halftime. Semenyo hujanibamba first half. Ai, deflection. Deflection Semenyo. This is the best thing amecome up nayo leo. Ah, deflection by Santos. Snooze fest bana. One more minute added on. Corner. Makijehi Noya. João Pedro anakuwa fouled. Aya, Pedro Neto on the set piece for Chelsea. Hatari! Pelekwa juu. Half time. Only chance for Chelsea. Ilikuwa chance for Chelsea. Who did well in that first half? If you go into halftime, and which camp would you rather be in? I don't know. See, I think wote teams zote ziko 5 out of 10.
Maybe Man City unaweza sema 5.5, Chelsea 5. Nothing, hakuna both teams haziko on clinical in the final third. That is the best thing to say. Yeah, first half either of the two sides mwenye atakuwa clinical in terms of decision making in the final third ndio ata win the day. Tuangalie stats before nikuache for the halftime break. Naona Zola akitrain free kicks na Palmer. Oh, wana discuss ile free kick ya Gianfranco Zola. Oh. Yeah, wanaonyeshana Palmer akitrain free kicks na Zola. Very cool though. Very cool. Wacha tuangalie stats before we take a break here on the show. Man City 66% possession. Chelsea wapatie 34. Total shots by both team ni 5-5. Shots on target 1 for Chelsea, 2 for Man City. Chelsea with one big chance, Man City hawana any big chance. Passing accuracy for Chelsea 82%, Man City 92. Chelsea 154 passes, Man City 344 passes. Four corners for Man City, 3 for Chelsea.
Najaribu nje kuimagine if you're the coach, unaenda halftime, unaenda sasa kuambia nini? Marc Guehi with the most touches for Man City. Acha niache kwa screen. Marc Guehi with the most touches for Man City with 54. Bernardo Silva with 56, Rodri 56, Nunes 55, Nico O'Reilly 47, Rayan Cherki 47, Khusanov. Hey, Man City ndio wanadominate. Hao ndio kuna the most touches. Hao ndio kuna the most touches. But has he lead to anything? Siko convinced that he only big chance yenye imekuwa ni gani? Hiyo ya Cherki. Hiyo yenye Cherki ameshoot goalkeeper akasave. Hiyo ndio the only chance. Donnarumma in goal alikuwa very weird when he came to clear the ball out for hiyo. I know mnajua kenye nasema. Hiyo yenye amehesitate akarudi nyuma afu akarudi mbele ku clear the ball ilikuwa very weird. Nunes, Khusanov, Guehi out of the okay, Nico O'Reilly ndiye amekuwa involved sana in the backline, but pia Guehi amekuwa involved. Pia Guehi amekuwa involved. Doku, how many touches? 41. Successful dribbles 1 out of 4. Successful crosses 1 out of 4. Dispossessed once. Defensive contributions 4. Juu nashangaa watu wakisema amekuwa the best player for Man City in the first half. Mi Nico O'Reilly ndiye amekuwa the best. Juu akichukua bola anaenda ana advance mbele. Accurate passes za Doku ni ngapi? 93. Okay, 91 si mbaya. But hizi unajua ni passes zenye amemake. Na kuna zingine backward, sideways. Time yenye alikuwa pass ball zenye amedribble watu, angepass tu ball kwa mtu mwenye ako on his right. Na amekill about 2 attacks. Cherki again, I want more involvement. Touches ni ngapi? 47 kidogo sana for our central attacking midfielder. We need more involvement yake inafaa kuongezeka. Aya, acha niende half time break. Nimekuwa hapa tangu 2 p.m. today, 2:30. Since 2:30 p.m. 6 minutes game inarudi.
I am back. Nilikuwa conflicted whether I should eat or not. Sija eat anyway. I didn't have any food. Nilikuwa like, should I go and get some food? Haya. Game isharudi. Doku out wide. Pass back to man. Leo Man City wako very shit with their passing. Passing is on them is fucked up. Poor mistakes by everyone. Fuck. Haaland. Guy, Haaland nini mbaya? Haaland anapata one on one na mess up. Go to hell. Patieni tu Arsenal hii trophy. Man City hawataki kuwin. Man City hawataki kuwin hii trophy. They don't want. Hawataki kuwin hii EPL. How many times? Hawataki kuwin EPL. Hata body, hata venye wanakaa tu. Someone needs to bring up a spark. Cherki! Corner. Hawajipush to the maximum. Hii team iko na kama 3 levels it can go to. 3. Sasa wako kama level 2 ama 1. They can go to 3 more levels higher than this. They can go 3 more levels higher than this. Yes, unaona shit cross. Patia Cherki ball Doku. Acha story mingi. Fuck you. Ah, fuck you Doku. Fuck you. Fuck you Doku. Hapo hakuna penalty. Hakuna penalty hapo. Hakuna penalty. Hey, ameslide. Hiyo si penalty. It's not a penalty hiyo. Ona Haaland. Why are you using profane language? Bro, I'm tired, man. Mi nimechoka. I'm even looking forward to the World Cup na Champions League watch Bayern wakicheza. Hiyo eti peanwa penalty, Doku pia ameslide. Ni ngumu sana wapeane penalty kama hiyo, especially for us. Angalia kona yenye wanapiga ni kama hawajai cheza mpira. Oh, Semenyo pia alikuwa na ile chance. Ile yenye alishoot. O'Reilly! O'Reilly! Nico O'Reilly! Nico! Beautiful goal by Nico O'Reilly. Si niliwaambia first half he was our best player in the first half.
I told you he was the best player in the first half. 1-0 City. 50 minutes on the clock. Nico, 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 Nico. I told you he was our best player in the first half. I told you he was the best player in the first half for Man City. Lovely header by Nico O'Reilly. Ah, good crossing by Cherki. Good cross by Cherki. Good cross by Cherki. Lovely cross. Nico O'Reilly for the Ballon d'Or. Who says no? Who says no? Who says no? Who says no? Nico O'Reilly for the Ballon d'Or. Sasa sahi between sahi 51 and 71 tunafaa to take control of this game and score the second goal. Between 51 and 71 we need to take control of the game and score the second. Twende gawa. Semenyo kanyaga. Ah, man, Semenyo atolewe. Sasa shida akitolewa tunaweka nani? Savio? No. Hell no. Arsenal wako na superior goal difference ya ngapi? 7. Bana, Nunes sahi si masaa ya bozo. Nunes, someone please call Nunes. Ambie Nunes sahi si masaa ya bozo. Sahi si masaa ya bozo, Nunes. Ona Doku mandem. Khusanov anakata kitu, anatafuta Semenyo, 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 Semenyo! Pua Semenyo, pua. Man, Cucurella is a good defender. Najua hakuanza career yake Chelsea poorly, but Cucurella is a good defender. Cucurella is a good defender, guys. Cucurella is a good defender. He is a good defender. Awareness yake iko so good na anajua kurecover. Unaona Semenyo alikuwa amempata hapo, but the fact that anasifia Cucurella afu analimwa yellow card for dissent. Nimetoka kusema he's a good player, akalimwa yellow card for dissent, but he's a good defender. He knows how to defend. Semenyo alikuwa amempata hapo, but akarecover, aka close distance. And then venye Semenyo ameenda ameswitch side akarudi hii side ingine, ni Semenyo akarudi to his left. Cucurella bado akamfuata, aka keep up na yeye. Hiyo ku keep up na yeye ndio imefanya hiyo ball ikuwe deflected. Aya, ndio hiyo ingine for Semenyo. Bernardo. But by the way, venye tunasema Cucurella is a good defender, si hiyo bao imetoka side yake, but haikuwa side yake technically. Kwanza unajua ile stream ya jana ilikuwa blocked. Ilikuwa blocked. Ile game ya jana Barcelona versus Espanyol, YouTube wali block. But pia mimi nilichachisha hadi mimi. Ah, hiyo nayo nilichachisha. Nilionyesha bao kama ngapi za copyright, kama tatu ama nne. I think we had kama 5 minutes analyzing a goal. Bana, we need a second goal. Nimewambia between 51 minutes and 71 we need a second goal.
Juu hiyo ndio itakuwa time yetu ya kudominate. Aya, ball over the top for Nunes, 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 inua cross Nunes, inaletwa ndani. Wesley Fofana anatoa. Rodrigo Hernandez wins Ballon d'Or Aliba. Who is Ali Iba? Ali Iba ni nani? Who are you talking about? Who is this person we are calling Ali Iba? I don't think you mean he stole the Ballon d'Or. He was voted for. Watu wenye walimvotia for the Ballon d'Or ndio unafaa utafute. Si kusema aliiba. Aliiba aje? Alienda akaichukua France Football akaenda nayo kwake. Aliitwa akaambiwa kuja event. You might win or not. Akaenda. Waka-announce yeye ndio winner. Ulikuwa unataka akatae kuchukua? Ulikuwa unataka akatae kuchukua Ballon d'Or on that night in 2024 October. Ni October ama hata ni December? Cherki, Doku, Guehi, Marc Guehi, my defender! Marc Guehi, my defender! 2-0 City! 2-0 City! 2-0 City! Cherki orchestrating things. Cherki orchestrating things from the midfield. I told you during halftime, Cherki needs to be more involved. Two assists. Two assists within 7 minutes for Rayan Cherki. Talk to me nice. Lyon, send Lyon 25 more, 25 million. Send more money to FC Lyon. Send more money to Lyon. Angalia Cherki. 2-0 City. 2-0 City. Send more money to Lyon. Send more money to Lyon. We conned them. We conned FC Lyon from France. We should have given them more. 2-0 City. Marc Guehi on the score sheet. 2-0 City. It's a brilliant finish by the defender. Ah, angalia your assists. Angalia your assists. Outfoot manenos. Ah, niliwaambia between 51 71 score a goal. Hiyo ndio itakuwa time yetu. Hiyo ndio itakuwa time yetu kwa game. 51 to 71. Score as many goals as you can. Hiyo ndio itakuwa time yetu. Nini? Nini? Poteza mpira hapa. Khusanov saidia. Thank you, Khusanov. Pura Donnarumma. Nice. Twende, twende, toa, toa, toa. Twende, press, press goalkeeper Doku, press goalkeeper hivyo. Aya, aya, maintain, maintain. Maintain, maintain, maintain. Good defending. Nice one, Doku. Good defending, Doku. Good defending, Doku. Nice one. Geuka Rodri. Cherki, clever old man. Clever, I don't get it. Ah, not clever, but old. Why are you calling him old? He's younger than me. And I'm pretty young. Miaka zenye niko nazo sahii ukiniongezea 10 years on top, bado zitakuwa 30 years. Ayayaya, tumepeana ball away cheaply. Chunga, chunga, chunga João Pedro, chunga João Pedro, chunga. Nice one, Bernardo. Nice one, Bernardo. Nice one, Cherki. Whipping out the tricks. Bana Semenyo, man. Hey, ref, bana. Cherki is whipping out the tricks. Cherki is whipping out the tricks. Si cameraman utuoneshe hiyo. I'll comment in English. Bro, sijui what's happening. Sijui mbona ina translate. O'Reilly anakunja. Akitafuta Haaland. Cucurella. Rodrigo Hernandez Ballon d'Or winner 2024. Doku. Guehi.
Doku, Rodri, Rodri, Doku, Doku inaletwa, Doku, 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 twisting, turning, Doku anaharibu. Estevao taken down. Ni ya clever old man imeharibiwa. Sijui mbona inafanya hivyo msee. Me I don't know. Maybe ni settings, somewhere in the settings. Sioni anything about translate. Nice one, Marc Guehi, former Chelsea. Rodri. Nice one. Bernardo defend. Patia Cherki mpira. Nico O'Reilly ako down. Holding his hamstring. We have a very capable left back on the bench in Ryan Ait-Nouri. I think hamstring hakuna kubahatisha. Hamstring hakuna kubahatisha. Ait-Nouri I think ataingia. Wananionyesha Yaya Toure. Wananionyesha Yaya Toure. Na ni YouTube Shorts, do they do better because ni short, like ni short in terms of duration? Si understanding kwa sababu YouTube Shorts zinafanya they do very well even when I post one. Sasa tuko March. Since the beginning of the year, 1 2 3 4 5, nimepost 5 na the lowest yenye moja imepata views ni 908. Sijui kama inakuanga na naona ni 908 na iko na 29 likes. Kuna mse mmoja hater ali dislike hapo. Okay. Kuna mse mmoja hater huwa ana hate kila saa. Estevao, Cole Palmer, to uchafu, to uchafu, to uchafu. Wasiscore, wakiscore sa game inaweza funguka ikuwe basketball. Aya, Malo Gusto anapoteza mpira, hatari. Doku kimbia with the ball. Patia Cherki ball. Angalia huyu jamaa. Man, this Doku guy is a con man. Ah, Doku ni con man, man. Ah, Doku is a con man. Si upass ball kwa Cherki, kwani unasikia wivu? Ah. Ait-Nouri anaingia for Nico Gonzalez, ah, Nico O'Reilly. Naona Chelsea wanaandaa former Man United player Alejandro Garnacho. Your video was strike down. Yeah, my video ile ya jana ilikuwa strike down because of copyright. Bana, we need to take control of the game sasa Man City. Hiyo ndio kitu I think tunafaa tufanye.
Ait-Nouri. Cherki ndio huyo Cherki. Nice one. Cherki, no. No. We don't cross the ball like that. Great run but poor delivery. We don't cross like that. Offside. Ai, Cucurella hakuwa offside, coach. Ah, Cucurella anakaa alikuwa offside Monday. Bana, huyu jamaa ako offside. Corner for Chelsea, hatari. Toa, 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 toa. Nice one, Donnarumma. Twende. Patia tu Doku. Defend vizuri, defend vizuri. Defend vizuri. Palmer atajaribu something creative. Atajaribu kuingia kwa box. Asiingie kwa box hiyo Palmer. Asiingie kwa box. Ball imetoka nje. Palmer atajaribu kudribble dribble aingie kwa box. Number 17 nani wa Chelsea? Santos. Santos anatolewa anaweka Lavia. Estevao pia anatolewa. Estevao anatoka, Garnacho anaingia, Lavia anaingia in place of Andre Santos. Khusanov. Kumbuka Romero, Romeo ni Romero ama Romeo? Romeo Lavia is a former Chelsea goon, Man City goon I mean. Semenyo. Ah. Doku! Doku tells me to shut up. Doku silences me. Doku 3-0 City. 3-0 City. Doku on the score sheet finally. Caicedo Moise caught sleeping. 3-0 City, 3-0 City, 3-0 City, 3-0 City. Doku on the score sheet. 3-0 City. Doku wins the ball back ina Seme, hiyo hii sasa hii ni bao yenye Semenyo ameharibu ndio tumescore. Caicedo amekuwa caught napping. Caught sleeping there. Caicedo caught sleeping. Kulikuwa na kama 4 chances za kuclear, 2 chances za kuclear hiyo ball. Doku akishaingia kwa box na anakimbia hivyo, unaogopa hata kumfoul. Sasa hii performance ya Doku sasa imenyamazishwa sasa. Nimenyamazishwa by the fact that he has scored. This is his second goal in the EPL this season, FYI. Drinking Arsenal tears. Kuna fan wa Man City hapa ana celebrate. Huyo jamaa hiyo chupa amekaa nayo kwa mfuko tangu saa ngapi? That was impressive by Doku. That was impressive. Niliwaambia wacha nishinde leo nitajipatia credit hadi mnichukie. Niliwaambia from 51 to 71 it will be our moment to score our goals. Ndio hizo bao tatu zimekuja. Ndio hizo bao tatu zimekuja. Wase wenye mnasemanga sijui football. Ndio hizo bao tatu zimekuja. Ndio hizo bao tatu zimesija. Aya, Garnacho hatari. Defend, defend, defend. Rodri. Defend. Toa hiyo kona, toa, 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 toa. João Pedro kidogo apate chance. It's a great ball by Palmer. It's a good, good cross by Cole Palmer. João Pedro anafaa ku make contact with it. Yeah, anafaa ku make contact. Anafaa ku make contact with it. Ame make contact but he completely off target.
Toa, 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 toa ball. Acheni kulala bana Man City. Toa ball. Wameanza kulala hao majamaa hapa akina Aït-Nouri. Toa ball. Nunes, thank you. Fika, fika, fika. Sasa masaa ya kudefend imefika. Si niliwaambia hadi 71. Niliwaambia up to the 71 minute itakuwa masaa yetu ya kudefend. Nice one, Guehi. Bana, hiyo ni foul bana. Hiyo ni foul on Rodri, man. Good effort by Cucurella. Bana, hiyo ni foul, ref. Hiyo ni foul against Rodri, referee man. Ai? Hiyo ni foul man. Nataka huyo jamaa na drink tears za Arsenal tumuone. Niwaoneshe on Twitter. Huyu jamaa he was drinking Arsenal tears. Ndio hiyo. Rodri, Haaland hajascore bado. Drinking Arsenal tears. Zimsini. Staki copyright. Staki copyright, wacha nitoke huko. Acha nitoke huko. Jana niligongwa na copyright. Rodri is still down. Huyu jamaa ana trend, anaoneshwa kitrend. Anaoneshwa tweets. Anajiona tu, kila mtu anamuonesha simu. Huyo fan mwenye alikuwa na drink Arsenal tears. They are showing us him. Wanatuonesha live images. Kila mtu anamuonesha simu, ona mse, jione, ndio huyo wewe ukitrend. Ndio huyo wewe ukitrend. Aya, acha focus. I don't know why I'm being giddy about anything. We have 8 Premier League games to go. We have 24 points on the table to pick up. We have 24 points to pick up. We need those 24 points. Haaland. Haaland, follow through. Saidia kudefend Haaland. Saidia defending Haaland. Ai? It's a good feeling when he sees. I think I got embarrassed. This meme is generational, bro. Your meme ita feed generations. If everything goes according, hiyo inaweza kuwa meme yenye watu wanaweza iframe. Huyo jamaa ata frame hiyo picha. Khusanov, thank you. Gawa. Bernardo. Guehi. Khusanov. Anakata hapa Husa akitafuta Doku. Khusanov inamfikia Doku. Rudisha tu nyuma Mandem. Rudisha tu, pass ball Doku. Pass ball. Pass ball. Nice one. Haya, Man City just maintaining possession here. Doku ashai win EPL, si ndio? Amewin EPL with Man City season ya 4 in a row. I think aliwin hiyo siku. Khusanov anaekelea kitu hapa off target. Uff. Alikuwa ameiwekelea. Ilikuwa ina bend away. Ilikuwa ina bend away hiyo.
Kumbuka that Khusanov alimake his first appearance for Man City against Chelsea at the Etihad last season. Doku na Cherki wanakuwa withdrawn. Foden na Savinho wanakuwa included. 15 minutes plus added time to go. Good second half by Cherki. Good second half by Cherki. Tutaangalia, tuta minus touches zake. Huyu jamaa ameleta memes kuleta. Bado naona amevaa t-shirt ingine very funny. Aya, Semenyo inamaanisha Semenyo atakuja right wing. Ah ah. Ah ah. Guehi usije ukakubali. Guehi usikubali Guehi. Nice one Guehi. Nice one Guehi. Usikubali Guehi. Foden, wewe ndio una control midfield sasa hivi venye Cherki ametoka. Wewe ndio una control. So I'm expecting you to be on top of everything, Foden. Every touch lazima Foden ukuwe involved. Na lazima ikuwe sharp. Good one, Foden. Savinho on, Foden on. Time to go to sleep, eh? But I want Foden next season, bana, stand up. Foden unajua anaweza kosa hata kwenda World Cup. 77 on the clock. Aya, Caicedo, lovely footwork hapo. Ana overhit pass. Aït-Nouri unajaribu nini? Aït-Nouri anataka tumwandike kwa gazeti. Nice one. Ryan Gawa. Ryan Gawa. Ryan. Ah, poor pass. Ah, fuck off, Semenyo. Man, leo Semenyo sijui shida ni gani. Let Aït-Nouri spice. Hatutaki spice. We don't want anything. We don't want spice. We don't want excitement. Tunataka tufike 90 minutes. Tunataka tufike full time with 3 points. Nilikuwa niseme 90 minutes. Ni kama 90 minutes ina aya Semenyo, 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 Semenyo. Oh my, Semenyo nini mbaya na Semenyo? Nini mbaya na Semenyo? Ama ako broken or something? Hizi nini anafanya? Ai, something is weird with Semenyo. Someone go and check up Semenyo. This is not the Semenyo we bought from Brighton, from Bournemouth. Ai? Hizi nini anafanya hapa surely? Ah. Bana sijui nini Semenyo anafanya hapa surely. Kovacic anakuja kuingia for Bernardo.
Kwani Chelsea imejaa former Man City players. Naona Delap anakuja kuingia. Oh, Kovacic pia alikuwa Chelsea. Oh. Kovacic anaingia for Bernardo. Kovacic ame nywele hadi imemea ikarudi yote. Joao Pedro pia anatolewa. Wanaweka Delap. Daniel Asugo pia anaingia for Caicedo. Delap atasumbua. Delap atasumbua. Semenyo guy isn't that clever. Ana, leo ni kama ako broken or something. I'm late, but sisi kama fans wa Manchester we are celebrating the win. Unajua Man U hamjacheza in 23 days ama 21 days. Nilikuwa naona hadi players wenyu walikuwa wanaenda break, sijui which other country walienda kutrain huko for a few days. Mid-season break ama train. Hatari! Donnarumma with the save! Donnarumma with the save! Man City caught sleeping. Donnarumma with the save. Bana, niwaambia Cucurella ni mnoma bana. Finish tu ni iko nje. Donnarumma with the save. Donnarumma with the save. Aya, Man City hiyo ni the first warning shot. Alafu nakumbuka I told you about Spurs. Mi nataka Spurs wachujwe msee. Ayayaya, free kick hapa ni hatari. Woi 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 woi. Hii free kick inaweza kuwa bao. Hii free kick inaweza kuwa bao. Mi nataka Spurs wachujwe. Sijai niliwaambia before stream ianze. Nilisema mi I want Spurs to be relegated. I told you guys that. Nataka mimi watolewe. I want them to be relegated. Hey, Donnarumma kwa mafriki kaonangi akia nani. Unajua how funny will it be? Tumetoka kuona Cole Palmer akipractice free kicks halftime and then he scores from this. Ai ai ai, hapo kwa Kovacic hapo. Kovacic ni mfupi bana. Kovacic ni mfupi sana man. Hapo kuna shimo bana. Na free kick for Cole Palmer. Donnarumma na save. Ange go for the, I mean, nikiwa Palmer ange go tu for the top corner. Hey, Aït-Nouri bana kuwa sharp man. Semenyo pia wewe kuwa sharp. Haaland, Haaland peke yako, enda nayo hadi mwisho. Enda nayo hadi mwisho Haaland. Oi, jamaa juanji kudribble. Oi, Haaland ajuanji kudribble.
Lovely football by Ait-Nouri. Piga la croqueta. What's the point of playing and you'll be beaten in every cup game? Ask Arsenal. Hiyo time huku unaamini Spurs. Nilisema Spurs wako na better players. Nilisema wako na better players than all the other teams in the bottom five. Sasa shida Spurs wanacheza ni kama watu wenye hawajai cheza football, hata hawajui rules za football. That is how Tottenham wanacheza. Na mean I want them to be relegated. Ait-Nouri, chance inakuja the other side. Savinho hata ameshika hii ball tangu aingie. Savio amekuwa na anything on the ball tangu akuje. Hey, huyu jamaa anakuwa, is he actually a professional player? Bana jamaa tangu atoke Girona akuje Man City, nothing. Ait-Nouri safi. Another corner for Man City. 86 minutes on. Naona Gallagher. Noel Gallagher in attendance. Anakuanga ile band ya Oasis. I think here he's leaving. Naona he's leaving. Aya, next weekend tuko na Arsenal. I even regret. Hapana. Mimi unajua Man City wamejimess hapo wapi? Haaland hakuna mtu on the far post. Angalia tu venye Man City naweza kumentionia kama 5 games zenye Man City wamecheza poorly time yenye walikuwa na chance ya kuget something over Arsenal. Aya, angalia West Ham. Angalia Nottingham Forest. Angalia game ya Man U. Hizo ni tatu. Angalia games zote mbili against Tottenham. Hizo ni 5. Kumekuwa na 5 games na hizo ni zenye ziko on top of my mind zenye naweza name tu saa hii. If I decide to do an analysis, Man City tumekuwa na advantage mara mingi sana. We have Chelsea next. Better Carrick not be a failure. Man U na Chelsea, lakini Man U na Chelsea over the last 2 seasons imekuwa someone has been winning. Unajua Man U na Chelsea ilikuwa draw ya 2-2 for like a period of kuna kama 5 seasons zilifuatana Man U na Chelsea walikuwa na draw tu 2-2 1-1 2-2 1-1 nil nil. Sikumbuki kama kulikuwa na nil nil, but kulikuwa na matutu mingi sana. Garnacho, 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 goalkeeper safi. Hata ile game ingine yenye tulicheza against Chelsea at Etihad unaweza iweka tu kwa hiyo list. Hizo ni 6 games sasa zenye wamekuwa na chance ya kukapito ya kunini ya kutake advantage but wakamess up. Ile game ya Chelsea tulifanya watchalong. Sikumbuki kama tulifanya watchalong, but Man City walikuwa wana create chances wanashindwa kuscore. There have also been several 0-0s. Sai sasa Man U na Chelsea, wacha niangalie table. Man U na Chelsea mmeachana points ngapi? Man U mko na 55, Chelsea wako na 48. Game iko kwenyu ama iko kwa Man U? Ah, iko kwa Chelsea. Iko kwa Chelsea. Hapo mnaweza sumbuka. Savinho anafanya nini? Mse si wanieke tu nilikuwa nacheza hapo kwa Savi. Marc Guehi, former Chelsea. Kovacic weka kitu. Hapana Foden. Hapana Foden. No, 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 no. Hiyo ball iko on your left foot, Foden. Hiyo ball iko on your left foot, msee. Shoot. Naona Pep Guardiola amevaa safari boots. Pep naona amevaa safari boots. But Na leo Rodri amekuwa foul kama 51 times. Game nimeona Chelsea versus Man U itakuwa Stamford. Itakuwa next weekend ama si next weekend? Ni next weekend date 18. Itakuwa date 18. Itakuwa date 18 hiyo. Acha tuangalie game, acha tutaangalia full time ikifika. At this moment there are things that don't give me pressure like Chelsea. Haya, sawa, acha tutulie. Savinho. Foden shoot. Ay, ay, ay. Foden na Haaland wana hesitate, man. 8 minutes added on. Fofana amedefend vizuri hapo though. Aya, 8 now. Aya, ndio hiyo run, ndio hiyo run Guehi. Referee bana. Rodri ameangushwa kama mara nne so far. Kovacic, former Chelsea. Semenyo. Guehi. Kovacic. Khusanov. Kovacic. Nunes. Foden. Ah, poor defending man dem. Fika, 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 fika Guehi. Fika, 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 fika. Thank you so much. Aya, Garnacho. Tunaenda hadi dakika ya 8. Tuko 93. We don't want to concede, especially considering mambo ya goal difference. Especially considering mambo ya goal difference, we don't want to concede. Where was Kovacic na Savio? They are hiding. At this moment, there are things. Oh, hii nilisema. I can sacrifice Champions League spot just to see Arsenal. Just to see Arsenal lose EPL. Watu hawataki Arsenal wawin. Mse, watu hawataki. Kuna watu hawataki hata hiyo story itokee. Kuna watu hawataki hiyo story. But tutajua ukweli next week. Me, I still think next week ndio ita decide. Next weekend. Next weekend ndio ita decide. I still think next weekend ndio ita dictate. Next weekend Man City kiwin ni hivyo. Arsenal wana crumble. Arsenal ikiwin, but sasa shida unajua ni gani? Arsenal watakuja Etihad playing for the draw. I am sure of that. I am sure of that. Watakuja kudefend. Watakuja kudefend. But hebu tulia tuone. Acha tulia nikuoneshe sasa. Savinho shoot bwana, we ni winger. Ah, goalkeeper amesave. Nilikuwa nifanye nini? Unajua games za Arsenal wako na game ya Champions League on Tuesday ama on Wednesday, one of those days. And then weekend wako na Man City. Sunday 6:30 wako na Man City. Yeah, wanacheza against Sporting.
Aya, Man City wanapewa corner because Sanchez amehold the ball for too long. Corner for City. Foul on Chelsea hapo. Arsenal wanacheza against Sporting on Wednesday and then on Sunday wako na Man City. Sasa Man City tunaenda tupumzike between saa na next week. Ama tunacheza game midweek. Tunaweza kuwa tunacheza game midweek. Hiyo game in hand. Ah, hakuna game in hand midweek. Hakuna game in hand midweek. Tunaenda kucheza against, tunapumzika leo on Sunday, tutokee next week Sunday against Arsenal. Kumbuka hatutaki kuconcede because of the goal difference. A handball bana ref. Garnacho ame handball. Arsenal very arrogant, wamesahau they don't have pedigree. Pole pole tu, pole pole tu. Watatoka tu pole pole. Watajitoa as a matter of fact. Stamford Bridge is iko almost empty. Man, watakuja playing for the draw. Watakuja playing for the draw. Unajua itakuwa kama game gani? Itakuwa kama ile game ya last season at Etihad. Uzuri Semenyo ana defend. Kovacic ni mse wa Chelsea man. Bana, good defending by Foden. Bana, Foden amekuwa foul hapo referee. Hey. Watakuja kucheza kama ile game ya last season at Etihad. Ile yenye ni nani aliscore? Ni Calafiori aliscore. Namaanisha ile game yenye Rodri alipata ACL. Arsenal watacheza hivyo sasa. That is how they will play that game. Bana, hiyo ni yellow card bana ref. Hiyo ni yellow card. Hivyo ndivyo Arsenal watacheza hiyo game ya next week. I don't think they are willing to go hand in hand with Man City. Attacking hawawezi kubali. I don't think watakubali. So watakuja kukaza. Unajua wakipata 1 point, watakuwa 1 point ahead of Man City. Game inaisha. Mchezo unakwisha hapa, ladies and gentlemen. Mchezo unafika mwisho. Mwana Man City anapata ushindi dhidi ya Chelsea. City wanaambia Arsenal, tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi raundi, hakuna mchezo raundi. Hakuna mchezo raundi, tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi raundi. Tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Man City wanaambia Arsenal hivyo.
Kocha wetu jana akasema tunacheza kibingwa.
Inatoa sound ama haitoi sound? Haitoi sound. Tunacheza kichampioni. Tunacheza kibingwa. Tunacheza kibingwa kichampioni sisi Man City. Anyway, let me keep calm. Let us wrap up the watch along by looking at the table and looking at the two games for the two teams. Acha tuangalie table kwanza. Aya, tuangalie table as we end the day. Aya, acha nikupatie table. Arsenal bado wako juu kileleni, 6 points ahead of Man City. Arsenal with 70 points, Man City with 64. Man City wako na one game in hand, plus they have to play against Man City, against Arsenal this coming weekend. Man U wanafuata as number 3 with 55 points. Kesho Man U wanapiga mpira against Leeds. And then kuna Aston Villa versus Sunderland. Hizo ni za next week, achana nazo.
Ndio hiyo table, 6 points nini between the two teams. Man City with one game in hand. Wacha nikuoneshe fixtures za Arsenali. Wako na Sporting midweek on Wednesday. So watapumzika Thursday, Friday, Saturday. Watapumzika only 3 days. Man City watapumzika 6 days. Watakuwa na 6 days ya kusit down and reflect on what they are going to do. Arsenal hawana hiyo because they have to play against Sporting. They have to win against Sporting. As much as wako na one goal lead, lazima wacheze vizuri against Sporting. Hiyo Wednesday we'll be watching Champions League game, so tutakuwa hapo. Alright? Aya, the next game wako na Man City. Okay? Wako na Arsenal, wako na Newcastle away at home bado. Advantage yenye Arsenal wako nayo ni wako na games mingi at home. Wako na 1, 2, 3. Only 2 games pekee ndizo away. Wamebakisha only 3 games away. Ya Man City, ya West Ham na ya Palace. Acha tuone Man City. Man City tuko na how many home games? 1, 2, 3 na 3 away. Ai, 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 hii ya Everton itasumbua. Hii ya Everton itasumbua kia nani? Hiyo game ya Everton itasumbua. Hiyo game ya Everton ndio inaweza sumbua. Hiyo game ni on 4th May. 4th May ni hapa. So tutacheza hapa. Wapumzike one week and then wacheze hapa, sawa. So tunahitaji a lot of things to go our way. Tunahitaji Barcelona wapige Atletico ndio Barcelona wafike semifinal ndio wapatane na Arsenal semifinal. We want Arsenal to have as many difficult games as possible. All right? We want them to have as many difficult games as possible. So tunataka Arsenal wapatane na Barcelona in the semifinal. Atletico ni hawatasaidia sana. Wanaweza saidia but hawatasaidia. Ni 50-50. But hii game ya Everton hii inaweza sumbua. On 4th May Arsenal wako na nani? Watacheza Fulham at Etihad nini? Ni sawa. Anyway guys, hit the like on your way out. The one where Rodrigo got an ACL, they played better. Do you remember that one? 0-0. Oh, 0-0 ilikuwa ile ya nini? Hiyo 0-0 ndio nasema. 0-0 ni ile ya 4 in a row season. Season ya 4 in a row, si 22 23, 23 24. 23 24. You are right on that one. You are right. Big win for Manchester City in the EPL race. With the number of games remaining, Man City, we just keep on getting closer to Arsenal. We are playing against them next week on Sunday. We'll be doing a watchalong for that one. So you guys make sure you're tuned in for that. Kesho ni Monday. I don't know kama tufanye gaming stream. Perhaps we will, perhaps we won't. Maybe tutarudi kesho tumalize hiyo trip yenye tulikuwa nafanya leo yenye ilikuwa very hectic, very annoying. City have tougher fixtures though. They do. They do. Man City wako na tougher fixtures. Burnley, Everton, Brentford. Kwanza hii Brentford hii. Hizi unaona hii game ya Brentford na Everton? Hii inaweza sumbua. Na pia kumbe tuko na Aston Villa on the last day. Last day tuko na Aston Villa. Arsenal wako na Crystal Palace on the last day. Let us just say by the time April inaisha, tuombe Arsenal wakuwa wamedrop as many points as they can. As many points as they can. Wako na game gani na gani in April? Wako na game ya Man City next week na wako na game ya Newcastle. By the time April inaisha, let us hope Arsenal wakuwa wamelose hizo games mbili. Let us hope ikuwe hivyo. Yeah, I also hope wa proceed. Nani, Barcelona ama Atleti? Atleti will drain Arsenal. Atleti watakuwa easy for Arsenal msee. Atleti watakuwa very easy for Arsenal. Usijidanganya ati juu Atleti ndio ati wamepiga Barcelona 2-0 ati wanaweza pea Arsenal a challenge. They won't. Wacha tu nikwambie ukweli. They won't. I know how football goes. Arsenal watapiga Atletico very very easily. Home and away kwanza.
Unajua ukitaka kunini Arsenal, waeke team yenye inaweza attack hadi hiyo. Ukiweka timu yenye inaweza attack, najua kuna watu watasema kuna times Arsenal wana struggle ku break down teams zenye zina sit deep. Yes, it's a valid point, but hiyo advantage, unaona hiyo advantage ama disadvantage ya the fact that Arsenal know the team can go and attack them, hiyo pia inawapunguzia momentum ya kuenda mbele. Inafanya Arsenal wa rely on their defensive side. If they face Barcelona, Barcelona will be more difficult than Atleti. I am saying it here. I am really hoping Barcelona on Tuesday, ni Tuesday ama ni Wednesday? On Tuesday, watafanya something. That is all I'm praying for. I am just praying Barcelona on Tuesday, they overturn the 2-goal deficit. They will really help us in putting pressure on Arsenal. We will be there on Tuesday, of course, for the Champions League from 10 p.m. Anyway, guys, fun as always. First half haikuwa poa. First half, I think Man City walikuwa very calm. Ni calm ama ni nervous. Last pass in the final third I go through, wana pass, wana misplace passes pale mwisho. Bado kuko na vitu zenye I would want Man City to work on. Kama being clinical in the passing. Kuna first half, kuna time walikuwa na pass ball vibaya sana. But maybe mimi ni perfectionist, I want that. But sidhani mimi ni perfectionist. Ni unakumbuka kuna time nilimwambia hii game ya leo Man City can go 3 levels higher. I think wali climb only one level higher leo. From the moment nilisema hiyo statement, walipanda tu na level moja. They still have 2 more levels wanaweza panda. That is how good I think they are. But anyway, guys, hit the like on your way out. Hopefully you guys have a good evening. Tupatane kesho for the gaming stream. And yeah, as we end the day, Chelsea hold 3 goals against Man City. Man City drifting closer to... Ni drifting, si ni drifting away ama drifting to? Can you drift closer to someone? But Man City move closer to Arsenal as Arsenal and Man City play football next week. Number 1 versus number 2. I think your game itakuwa very decisive in this title. Anyway, guys, hit the like and yeah, I'll see you guys tomorrow. Good night.